Mimi ni Kawiza na hii ni Tupe Production, na leo tunakwenda kuifahamu kamera inaitwa NX100. NX100 hii ni kamera, ni camcorder ambayo inakupa nafasi ya kufanya kazi zako za live streaming ama live recording. Maanake ina feature kipekee, wewe inakupa nafasi ya wewe kuweza kuchomeka waya wa umeme ambao unauchukua kutoka kwenye chanzo cha umeme moja kwa moja, umeme majumbani, na kisha pia inakuruhusu pia kuwa na betri. Manake kwenye swala zima la umeme hii inakufaa vizuri, manake haiwezi kuzima umeme. Swala la betri haiwezi kawa changamoto kwa ukilinganisha na kamera za DSLR na kamera zingine ambazo haina hiyo sifa ama kigezo cha kutunza chaji na pamoja na kuchajiwa wakati inafanya kazi. Kwa hivyo hiki ndo kigezo kikubwa na cha kipekee na kipengele cha kinaupa uzuri NX100. Sasa tutaenda kufahamu maeneo ya msingi ambayo utatakiwa kuyafahamu au kuyajua wakati unafanya kamera yako, unafanya setting katika kamera yako. Yamkini ndio mara yako ya kwanza umekutana nayo, ama pengine umekuwa nayo lakini hukuelewa setting nzuri unazipata wapi. Mambo ya msingi kuseti kamera ni matano. Tuna ya kwanza ni ISO, aperture, shutter speed, white balance na kitu kingine kuna color profile picture. Kwa hivyo hivi ndio vitu vya msingi vya kuvielewa au kuvifahamu ambavyo vinakupelekea au vinakufanya wewe kuweza kufanya settings zako na kuweza kupata picha nzuri. Kwa hiyo sasa tunakwenda kufahamu hayo maeneo yako sehemu gani katika NX100. Ukitaka kuelewa kwa upana zaidi ya hayo mambo niliyoyataja haya, ISO, aperture, shutter speed, white balance, ninakuomba utafute video katika chaneli yangu ambayo inaelezea kwa uzuri zaidi kwa upana kuhusiana na haya mambo ni kitu gani na ufanye nini unapotaka kubadilisha kimoja ama kingine. Sasa hapa maana yake tutaendelea moja kwa moja katika hii kamera. Sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya kuwasha, ambapo ni hii power button, lakini kuna button zingine hapa nne. Ya kwanza ni hii full auto, lakini kuna shutter speed hapa, kuna hii white balance, kuna gain. Hizi button ukiachilia mbali hii ya full auto ambayo yenyewe unaibonyeza mara moja na inakupa matokeo kama jinsi ambavyo unavyoona kamera yangu, nikibonyeza tu tayari zote zinabadilika, nikibonyeza tena zinarudi. Kwa hivyo kamera yako inaweza ikawa kwenye full auto, maana yake hautaweza kubadilisha kitu chochote. Kwa hivyo kuna wakati unaweza ukataka kufanya setting vyote vikawa ukawa umeibonyeza hii button maybe bahati mbaya, ama kuna mtu aliibonyeza wakati wewe umetoka kwenye kamera, pengine mlikuwa mnafanya kazi kama team, mwenzako akafanya hiyo setting, pengine ndio alipendelea kufanya hivyo, ukaja wewe kushika kamera ukawa hauielewi, inakuwa kama ina misbehave. Kwa hivyo kitu pekee ambacho ninachotaka kukwambia tu kwamba usiogope wala usiwaze na usifikirie sana. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kubonyeza tu button hii ya full auto na kisha settings za auto zote zitatoka. Lakini kitu kingine ambacho cha kufahamu ni hapa kuna hii kinaitwa shutter speed. Shutter speed hapa hii inabadilishwa, unabonyeza hii button. Kwa hii shutter speed, white balance na gain zote hizi zinabadilishwa kwa kubonyeza, una select moja hapo kati ya hizi, alafu kwa kutumia hii button utabonyeza kwa kupandisha ama kwa kushusha. Kwa hiyo itategemeana viwango vya aina fulani na vya vipimo nimevizungumzia katika namna kuvipata, namna kuviseti, nimevizungumzia katika hiyo video inayoelezea settings za kamera. Kwa hivyo kwa hapa tunaanza kuiongelea shutter speed, maana utaibonyeza shutter speed kwenye kamera yako itakuwa highlighted, itakuwa selected au itakuwa imeguswa, itakuwa imesilibwa na rangi nyeupe. Kwa kutumia ile button niliyokuambia ya kusogeza hii hapa mbele, utaishika na kisha utakuja katika kioo chako, utatazama kwenye kioo, kadri unavyopandisha namba ndivyo zinavyobadilika hivyo. Kwa hiyo itategemea na setting unazopata, unazohitaji wewe kuzipata. Na nyingine hapa ni white balance. Kwa unaibonyeza, ukishaibonyeza tayari inakuwa imesilibwa. Alafu kwa kutumia hiyo button hapa utabadilisha kama hivi, utabadilisha kulingana na wewe unataka kitu gani. Lakini uzuri ni kwamba utapata matokeo mazuri tu ambayo unahitaji.
Na ukitaka kuweza kuiondoa ama kuizima, unarudi pale pale kwenye white balance, utabonyeza, utaizima, itatoka, in case kama hautahitaji kufanya mabadiliko kwenye white balance. Sehemu nyingine ni gain. Gain hii kwa lugha nyingine ni ISO kwenye kamera zingine. Kwa hivyo ukisha kuibonyeza tu gain hapa kwa kutumia hii button hapa, unaanza kuongeza ama kupunguza. Gain maana yake ni kuongeza mwanga. Kwa upana zaidi tembelea video yangu utapata kuelewa zaidi kuhusiana na swala la ISO. Kwa hivyo utaongeza ama utapunguza. Lakini kitu kingine ambacho kimebaki hapa mbele, ukiangalia kwenye kioo chetu hapa kuna EF 3.7, maana yake hii ndo aperture, ama kwenye hii kamera wanaita iris. Kwa hivyo tutakwenda kuiona hivi punde. Kwa hiyo hizi zingine unaweza ukachagua katika kubonyeza, unaweza ukabonyeza ikawa auto ama mfano umeona. Kwa hiyo imeandika A. A maana yake ni nini? Ni auto. Kwa hivyo kwenye swala zima la auto hapa hauwezi kufanya mabadiliko yoyote ikiwa kwenye auto. Kwa hiyo unaweza ukawa una force kubadilisha, lakini isibadilishe. Unataka uongeze mwanga uongezeke, kumbe ilikuwa katika auto. Kwa hiyo hakikisha unaiondoa katika auto na inakuwa highlighted, inakuwa imesilibwa na rangi nyeupe hivi, ndivyo itakupa uwanda wewe kubadilisha. Eneo nyingine ambalo tunataka tulione ni iris. Iris ina ring yake hii hapa katika hii NX 100 hii hapa. Kwa unavozungusha mwanga unaongezeka na kupungua katika kamera yako. Unavozungusha unaongeza ama kupunguza. Haya, kwa hiyo hapa kuna hii button ya iris. Kwa hivyo ikiwa auto kama hivi, ikiwa auto, ufanya ufanyavyo, ongeza uongezavyo, haiwezi kuongeza mwanga, haiwezi kuongeza mwanga. Lakini ukitaka kuiondoa hiyo, manake bonyeza hiyo iris, itatoka na kisha utaongeza kwa kiwango unachotaka na utapata mwanga wa kutosha. Kwa hivyo ndio kitu pekee na cha muhimu ambacho unaweza ukakizingatia. Kitu kingine pia ambacho unatakiwa kukifahamu na ukielewe katika swala zima la kuongeza mwanga kwenye NX 100, tumepewa kuna hizi namba tatu. Kuna namba 1, 2 na 3. Kuna kitu kinaitwa ND filter. ND filter hiki ni nini? ND filter inapotokea unafanya kazi kwenye mazingira mwanga mkali, mwanga umezidi kiasi ambacho unajaribu kupunguza kwa kila njia, au ukipunguza haikuletei matokeo mazuri. NX 100 amekupa uwezo wa wewe kuweza kukabiliana na ule mwanga. Maana yake nini kitatokea? Twende tukaangalie pamoja. Ninabadilisha hapo namba 1, namba 2. Haya, narudia tena namba 1, namba 2, namba 3. Umegundua nini? Unaweza ukaniandikia kwenye comment umegundua nini hapo. Manake hapa kitu cha kipekee ambacho kinachofanya, jaribu kuangalia na haya, naanza kuzitoa moja baada ya nyingine. Umeona kwamba kadri unavyotoka namba 1 kwenda namba nyingine, maana yake mwanga unaongezeka ama kupungua. Kwa hivyo unapokuwa kwenye mwanga mkali kiasi ambacho kwamba upate details, na kwa mfano jua ambalo pengine jua la saa 6, la saa 7, la saa 9 hapo ni jua kali sana. Kwa hivyo na pengine unashuti nje, inaweza kuwa unashuti labda ni mkutano fulani ama kusanyiko la watu wengi ambapo ni maeneo ya nje ambayo huwezi kuambia kwamba watu tusishuti sasa hivi, wao wanataka wapate matukio. Nini utafanya? Ndio hivi sasa. Utachagua hiyo ND filter yako, alafu utaanza kuongeza mwanga kawaida. Ukiangalia hapa mimi najaribu kuongeza hapa sipati mwanga. Lakini nikija kwenye gain hapa, gain, nimegain mwanga unakuja. Unaona? Lakini madhara yake ni kwamba ikiwa kwenye mazingira ambayo ni mazingira ambayo ni wewe pengine ulibonyeza bahati mbaya hizi ND filter ama kuna mtu aliziweka pasipo wewe kujua, Na ukaishika ile kamera ukawa kwenye maeneo ambayo ni hafifu, yana mwanga hafifu na imechaguliwa hii ND filter, maana yake utakuwa unapambana kuongeza mwanga kwa njia zingine na utaona kamera yako haikupi matokeo mazuri. Kumbe nini kimefanyika? Ni ND filter. Kwa hiyo unapoanza kupambana na kutaka kuongeza mwanga, kitu cha kwanza cha kipekee utakuwa hakikishe uelewe kwamba ND filter kweli haijachaguliwa. Umeona? Haya, baada ya hapo sasa ndipo unaweza ukaanza kuangalia iris yangu inaruhusu mwanga, pengine itakuwa imelokiwa katika auto. Maana itoe auto na kisha anza kuongeza kwa kiwango unachotaka. Haya, gain yangu je, imelokiwa? Maana yake iko kwenye auto. Ikiwa kwenye auto maana yake haiwezi kufanya kazi. Kwa hivyo itoe lock na kisha anza kuchagua ama kuselect kiwango unachotaka. Na baada ya hapo maana yake utapata matokeo mazuri kabisa. Baada ya kukuelezea hicho kitu, na ndio hayo mambo tu ya msingi ambayo unatakiwa uyajue. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kitu kingine pia, kabla hujaanza kugain, hakikisha kwamba ND filter zimezimwa. Umeona? Haya, iris yangu ipo katika kiwango ambacho imefika mwisho, haiwezi kufungua mwanga. Baada ya hapo basi anza kugain. Maanake madhara ya kugain nimeeleza sana katika ile video ambayo nimeelezea settings za kamera, lakini madhara yake mara nyingi inaharibu quality ya picture yako au quality ya picha yako, inaleta noise. Kwa hivyo jitahidi na jaribu kufanya hivyo kama jinsi ambavyo nimekuelezea. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya msingi na vya muhimu vya kuweza kuvifanya ama kuvifata. Kuna kitu kingine ambacho nahitaji tukione hapa. Hiki kitu tunasema ni settings zingine za huku ndani. Settings zingine unazipata katika neno limeandikwa hapa menu. Kwa hiyo utaipata kwa wewe kutembelea kwenye neno menu hapo, utabonyeza na kisha ukiwa na NX 100 yako hapa pembeni kwenye set hapa, unaweza ukashuka chini ukachagua. Mimi nataka nikueleze tu pengine kuformat card. Kama unataka kuformat card yako, utashuka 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 na kisha utabonyeza hapa, na kisha utashuka mpaka sehemu pameandikwa media format, na kisha utabonyeza, utachagua, maana hii ina slot mbili za kadi, utachagua unataka format memory gani. Humu kwangu kuna memory moja na pia ina data na siwezi kuformat, kwa hivyo kama hivyo itaniruhusu. Haya, utasubiri pige okay. Hapa mimi nita cancel. Wewe utapiga okay in case kama utakuwa uko tayari kuformat. Ukitaka kurudi utabonyeza neno menu, utarudi. Na ukiwa live usifanye hizi setting. Ukifanya hizi setting zitaanza kuonekana kwenye kamera yako. Ukiwa unafanya setting hizi zitaanza kuonekana au zita distract video yako wakati unafanya live. Kwa hiyo kama ni hivyo, aidha uende simu ama uweke poster ama ufanye uselect kamera nyingine, afu hii kamera unaoifanyia hizo setting ndio ifanyie kwa pembeni. Kingine ambacho nahitaji ukijue, nataka ujue kitu kinaitwa color profile picture, ambapo inakuwa hapa. Kwa mfano kama hapa inasoma status yangu yote ya setting ambazo nimefanya, mic inaingiza hii hapa kama unavyoona hapa. Sasa color profile picture maana yake hizo ni tunasema ni rangi za video yako. Utabonyeza hapa katika menu, halafu utashuka mpaka huko chini, utakuwa hapa katika upande wa video, utabonyeza pembeni kama hivi, halafu utashuka huku chini, utashuka, utaiona imeandikwa color profile picture hapa. Kwa hiyo utachagua hapa, unaweza kuiset off, ukachagua namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, itategemeana na wewe unaona kitu gani. Sasa kuna kitu kingine cha kipekee ambacho nataka nikwambie hapa kwamba unaweza ukaziseti.
Kwa hiyo unabonyeza hiki kibatani cha huku mbele na kisha unakuja unashuka chini hapa unabonyeza set. Kwa hiyo hapa sitaongea sana hapa, wewe unaweza ukachagua. Mfano mimi setting nilizonazo hapa ni hizi, inategemeana na wewe zinakupa matokeo gani na ni kitu gani ambacho unakitaka. Kwa hiyo baada ya hapo utarudi. Kwa hiyo ndio hivyo. Pengine kama unataka video yako iwe flat isiwe na rangi, maana yake unaweza aidha ukazipiga off zile color profile picture ukazipiga off, ama ukaingia kwenye setting ukaseti flat. In case kama unafahamu unaweza ukafanya hivyo yeah. Lakini njia rahisi pia ni ukiweka neutral, maana yake ukazizima zile, itakupa pia matokeo mazuri. Kwa hiyo hizo ndo vitu vya msingi zaidi na vya muhimu zaidi katika kufanya setting zako. Kuna button ya kurekodi ambayo iko hapa na ya zooming iko hapa, lakini kuna button nyingine ambayo nataka niongelee ni ile ambayo inasemwa na hii focus. Kwa hiyo unaweza ukaruhusu focus, unaweza ukaruhusu focus ama ukaiondoa. Alafu kwa kutumia ring hii hapa mbele ukazungusha na ikakupa matokeo. Kama unataka upate blur ama pengine video yako umeshoot unaona ina blur, kama hauhitaji unaweza ukaiondoa kwa kubonyeza focus button na itaondoka kabisa katika video yako. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya msingi na vya muhimu vya kuzingatia kwa wewe kuweza kupata matokeo mazuri. Kabla sijahitimisha, nataka nikuoneshe kitu kingine ambacho unaweza ukakipata huku nyuma, ambapo kiko hapa, kinaitwa last scene. Last scene maana yake ni ile clip yako ya mwisho ulioshoot. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya muhimu na ya msingi kuzingatia. Lakini kuna sehemu nyingine ya kuweka port yako ya output iko hapa. Inakupa uwanda wa kuweza kuweka output njia tatu tofauti. Ya kwanza ni hii ya HDMI, lakini kuna hii ya AV, kuna hii njia pia, lakini pia kuna SD, kuna SDI pia. Kwa hiyo ina sehemu pia ya kuweka headphones ni hapa, utazipata hapa. Lakini kuna sehemu nyingine tena ya kuweka mic zako kama hivi, ambazo hapo unaweza ukaingiza 1 na 2. XLR utaziingiza hapa, inatumia hii cable za aina hii. Kwa hiyo ukishachomeka tu utapata matokeo mazuri. Hii ni sehemu ambayo unaibana mic yako na utapata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msingi ambayo natumaini kwamba mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, ukiwa na NX 100 kwenye timu yako utatoa matokeo mazuri, maana yake hautababaika tena, utafanya kwa kujiamini kabisa. Yamkini unaweza ukawa na comment yoyote kuhusiana na swala la NX 100, ama kuna kitu ungependa kuongezea, unaweza ukakiandika hapo chini na sote tukaendelea kujifunza. Lengo ni kuhakikisha kwamba ile kiu yako na ile haja ya moyo wako ya kufanya video live inatimia, na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba ninakupa vitu, nakupa maarifa na tunashare pamoja. Kwa hiyo na wewe weka komenti zako hapo tupate kujifunza sote na pia tushare na wengine wote. Mimi ni Kawiza, Tupe Production, Camp of Graphics.